Naye akamtapika Yona pwani. Sadaka kwa sauti ya shukrani na nitaziondoa nadhiri zangu, kwa maana wokovu unatoka kwa Bwana. Hiyo ni baada ya Yona kutoroka. Haleluya. Akasema hataenda mji wa Ninawi, akaamua kutorokea mji mwingine na akapanda merikebu, kuepa uso wa Bwana, kuepa kasi ya Mungu, kukataa mapenzi ya Mungu, kukataa huduma ya Mungu, kukataa kuhubiri Injili, kukataa kusimama na Mungu. Akaamua kupinga hii Injili, akaamua kupinga hii kazi ya Mungu. Wewe Mungu nataka nifanye hivi, sitafanya. Na hivyo ndivyo wewe unapinga. Amen. Haleluya. Hivyo wewe ndivyo unafanya. Mungu anakuambia fanya hivi, uweze kufanya. Haleluya. Kuna watu wanataka uendee tu polepole wahubirie Injili pale nyumbani. Unaisha mwezi wa pili wa tatu, huwezi kusaidia mtu na maombi, huwezi kusaidia mtu na Injili, huwezi kujenga mtu ukampatia maneno mazuri ya tumaini ya maisha, ukamwambia kuna kimbilio. Mwanadamu anafaa kukimbilia apate kupata kuwa salama. Haleluya. Unakataa kuja hapa kufanya tu huduma ya kufagia. Amen. Hata ukiamka tu ukienda nyumbani unataka kuamka, hata kiti chenyewe huwezi kuweka pale. Umeandika nani hapa kuwekea mpaka kiti pale? Kwani wewe huwezi kuamka hapa na kiti yako ukaenda ukaweka pale kwa kona? Basi hata kama utaweka za wengine, si uende weke yako pale tu basi. Utakuwa umejitumikia. Hapa hakuna mtu tumemwajiri kazi fulani. Amen. Jitoe kwa kazi ya Mungu. Jitoe kwa kazi ya Mungu. Anza kusema pastor, pale kanisani mnalipa pesa ngapi? Oh. Hata mimi nitaanza kulipa. Mwisho wa mwezi nitakuwa nakuletea 500. Mwisho wa mwezi hapana, hii 500 nimetoa sana. Kwani siwezi ongeza? Nitatoa 1000. Nilikuwa natoa 200, sitatoa 200 tena. Nilikuwa sitoi, nitakuwa nakupatia 200, nitakuwa nakuletea 50. Ushaniletea 50 nikakataa. Siogopi wale wengine wakisikia kuna nini? Sisi tunahubiri Mungu aliye hai. Tunahubiri watu watumikie Mungu amuone Mungu. Ushaileta 50 hapa nikakataa. Nikamwambia mtumishi, mimi nimepata hiyo. Hata kama nitaiona kidogo, Mungu anajua kwako si kidogo. Mimi ni mwanadamu. Mungu anajua hivyo ndivyo umetoa kile ambacho unacho. Nenda kalipe hii all, maana tunalipa. Mnashinda na mataifa wanahubiriwa kwa TV, wanaambiwa hii TV tunalipia, tumeni maelfu, wanatuma kwa TV, wanatuma kwa M-Pesa. Wewe wanakuhubiria live na kufundisha, unaelewa, unakosa kushindwa na kusimama na Mungu. Au wanadanganywa kwa TV na wanatuma. Haleluya. Wewe unasikiza live lakini bado shingo lako ni ngumu. Haleluya. Hivyo ndivyo ilikuwa mambo ya Yona. Akatumwa na Mungu, nataka uende Ninawi ukawapatia habari njema za kubadilika, habari njema za wokovu, habari njema za kutoka kwa dhambi, kwa sababu Mungu ana hasira na hiyo nchi ataiangamiza. Yona akamwambia, wewe Mungu usiende mwenyewe. Yaani ilikuwa kulingana na yale maswali alikuja, yale maneno alikuja kutamka baadaye, ni kumaanisha alikuwa anamwambia Mungu usiende baadaye, uende wewe mwenyewe. Wewe unanituma kwa hao watu na bado utawaokoa, ninakujua, ninakutambua wewe si umejaa huruma, utawahurumia tu, utawaangamiza. Kwa nini unitume? Twende tu kawahurumie wewe mwenyewe. Maana baadaye alikuja kusema nilijua tu. Alipoenda pale kupeleka ile injili na alikaipeleka, na Mungu hakufanya vile ambaye alikuwa ameamua kuangamiza akawahurumia. Yona alikuja kusema, nilikujua tu wewe utawahurumia. Sasa ulikuwa unanituma kufanya nini huko na utawahurumia? Wewe ni nani uambie Mungu? Amen. Haleluya. Hivyo ni kama vile unasema, Mungu ninajua hata nisipotoa pesa yangu nyumba italipwa tu. Italipwa tu hata nisipotoa. Wewe utasema kama Yona. Wacha nikwambie, hivyo ndivyo huwezi kutoka kwa shida zako. Hapo ndipo wewe umemezwa na samaki. Hapo ndipo sasa unateseka, kule kuteseka ambao unateseka. Tayari ushamezwa. Uko ndani ya samaki, uko pale ndani unahangaika. Hapo sasa ndani ya moyo wako unalia unasema, Mungu si unitoe hapo kwa hii tumbo la samaki. Maana Ulijaribu kuepa kazi ya Mungu. Kwanzia lini umeanza kusikia habari za Yesu? Ulianza kusikia habari za Yesu lini? Kitambo. Lakini ukafanya moyo wako mgumu, hutaki kumgeukia Yesu, hutaki kumgeukia Mungu, hutaki kwenda kanisani, hutaki kutafuta msaada wa Mungu. Amen. Ukaikuwa na wakati ninajua kuimba. Ninajua kuimba. Ukiimba hapo unaimba na maringo, kiundumu na undumu na maringo, unasema tusipoenda pale kanisani injili itaenda mbele. Si mnaona vijana hawako leo. Pengine mioyoni mwao hatuwahukumu na hatujui, wanasema wacha tuone. My friend, injili itaenda mbele hata kama ni watu wawili. Wewe uje usije, itaenda mbele. Na huu sio mwisho wa injili. Na mimi sio mtu la ati nitatishika watu hawakuja kanisani. Kwani nataka sadaka. Ataanza kubabaika, ni sadaka sasa leo kikapu hakitaingia pesa. Haleluya. Siangalie hiyo mimi. Niko mbioni kama uliza Cosmas. Akirauka ninarauka. Si unanionanga? Tunakutana huko saa ngapi? Unaona hata mimi narauka kama wewe. Amen. Ukiingia sokoni naingia sokoni. Natafuta kama wewe. Haleluya. Maana si mvivu. Amen. Wale wavivu ndio wanakubembeleza. Nakwambia leta hapa bwana mtumishi. Ndiye atatafuta ujanja wa kukupeleka huku na huku. Nimeambiwa na Mungu. Lazima ulete kitu fulani. Mungu ana mpango mzuri. Ukisimama na mtumishi wa Mungu vizuri, uanze kulipia nyumba yake vizuri, maisha yako itasonga mbele. Wao wanatafuta kwa ujanja ili akuchomoe, ili akunyonye, kwa sababu ni mvivu. Amen. Anataka, hataki kushika uchafu. Ni pastor. Wale wavivu. Wale akianza kuhubiri hapa anahubiri mpaka kule. Hawezi kwenda katakata sukuma kama Joshua. Aonekane huku anajikatakata vidole. Akihubiri injili mkono ukiwa umekauka. Yaani ukihubiri mkono ukiwa hata nikikusalimia ukikukata kuna nini? Si injili bado itaendelea mbele hivyo hivyo. Yeah. Kuna mtu anaweza nionekana basi nikimsalimia hivi, mkono wa pastor unanikatakata. Haleluya. Anataka yani aonekane msalamu. Ati huyo ndio pastor. Huyo sio pastor huyo, ni pastor tumbo. Nawaambia ule ukweli. Paulo anasema vizuri sana. Usifinyilie watu mpaka ukutani. Usikanyanyaze watu wa Mungu. Hata anatoa hapa watoto wake wanaenda kulala njaa. Ukifika nyumbani ati kwa sababu alafu anakusomea anakuambia yule mwanamke alitoa vyote. Amen. Toa watu wakalale njaa. Haiwezekani hiyo. Amen. Haiwezekani wewe unaleta pesa zote kanisani watu wako wanakaa njaa, utalaaniwa na Mungu. Lazima familia yako pia ikule vizuri. Familia yako pia lazima ikule vizuri. Amen. Lazima pia hata kama unatumikia Mungu. Haleluya. Mungu anakuona venye unatumikia na roho yote. Si hata kudanganya, toa yote, toeni yote hapa. Mungu ata urongo. Alafu anakuwa wa kwanza kutoa na kaelfu anakuonesha. Ni masaa ya matoleo. Yaani hawezi weka kwa bahasha vizuri hivi mpaka afungue bahasha. Kwa ninawachukia sana hao watu. Watu wakuongozwa na pesa. Yaani anakufanya wewe mjinga mpumbavu usitoe 33. Utoe ile noti kubwa uingize hapa. Amen. Utoe ile noti kubwa uingize hapa. Mambo mengine unaangaliaga alafu unasoma, hawa watu ni watu aina gani hapa? Maandiko yanasema ule mkono huu umeshika. Huu mwingine usifanye nini?
Usijue.
Ndiyo, ni vizuri aone ukitoa akufundishe kutoa. Lakini si mpaka ufungue pochi utoe mpaka akuoneshe unaona tenga. Hawezi toa 50 hapo, anakuonesha tenga. Anawaambia mtoe noti kubwa kubwa. Mtoe noti kubwa kubwa mweke pale. Haleluya. Hao ni watu wanatafutia tumbo yao. Na mali kama pale kusaidika ni vigumu sana. Hiyo ni business. Ndio maana watu wanasema sasa hii ukitaka biashara vizuri kuinuka ni church, kufungua kanisa. Sababu uta make money. Tengeza pesa. Ndio maana watu wamefika mahali injili imefanya kufanya nini? Haitambuliki. Kwa sababu inajulikana ni biashara. Lakini tukihubiri the true gospel, injili ya kwenda mbinguni, watu watamuelewa Mungu na watu watamkimbilia Mungu. Watu watamuogopa Mungu, watamheshimu. Watamuona kuwa ni wa muhimu. Hawataona kana kwamba ni pesa inatafutwa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo wakati umefika na wakati ndio sasa.
Hizo injili za urongo na kudanganya watu zitaisha. Hata kama zitaisha completely, zitashuka chini. Utakuwa kila mtu hawezi danganywa. Ati lete kitambaa, nenda kalete maji. Kwa kazi gani? Mungu hahitaji hizo vitu. Ati ili umuone maishani mwako. Ati chukua hii maji kwa mwaga mwaga kwa nyumba yako yote. Wengine wanapewa fagio, nenda ukafagie. Ukienda ukifagia ule uchafu wote ni takataka, nyumba yako imesafika. Hiyo ni imani potofu.